Wanafunzi 200 wa shule ya msingi Generation iliyopo katika kata ya Itezi jijini Mbeya wamenusurika kifo baada ya mabweni waliokuwa wakiishi kufunikwa na tope lililotokana na kuporomoka kwa mlima Kawetere kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Baadhi ya wananchi wakiwa ndani ya nyumba na wengine wakiwa makanisani, huku wanafunzi hao wakiwa shuleni ambapo waliondolewa kabla mabweni yao hayajafunikwa na tope hilo.
Tumepata tukio kubwa na baya kwenye kata yetu, kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini, ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu. Na watoto, bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka. Wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa, ng'ombe za watu zimefukiwa, wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka. Na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa, ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa. Tunaomba Mungu sana sana, na Watanzania wenzetu na watu wote duniani mtuombee yasitokee hayo. Na tushukuru na tuendelee kuomba hii mvua isije kubwa, ili landslide hii, ili tope lisiwe jepesi, angalau likwame likiwa zito hivyo hivyo. Na mimi naliona linavyotembea kama reli, likiwa taratibu, likwame hivyo hivyo, angalau liweze kutusaidia. Mungu atusaidie yasifike. Maana akiwa maji maji haya, maana mji wote mnaona huko bondeni huko, unaweza ukafukiwa, kitu ambacho ni hatari sana. Saa hizi sio muda wa kutoa ushauri, lakini ni vyema tujue tu kwamba huku kumeathirika kwa sababu gani. Ni vizuri tunawakaribisha watu wa ekolojia, watu wa ardhi waje waangalie kilichokisababisha hili, ili tuchukue hatua za kudhibiti mambo kama haya yasitokee tena. Nadhani wote mnaona kwamba ni ardhi iliyonyonya maji imeshiba, na ni uharibifu wa kimazingira, kwa sababu mlima wote ulikuwa ulimwi. Sasa hivi ndio tunaulima, unaona kule juu mpaka juu kule. Maana tunanyonya maji mengi na kuupa uzito udongo, ndio maana sasa unafanya nini? Unashuka. Serikali ichukue hatua, halmashauri ichukue hatua, na wananchi tuchukue hatua, na Watanzania wote tuchukue hatua, wana Mbeya, kuhakikisha kwamba hatuathiri tena mazingira kiasi ambacho kinaleta madhara yapata kiasi hiki.
Mnamo saa 3:20 asubuhi tulipata taarifa uwepo wa maporomoko ya udongo au tunaita landslide kwenye eneo la Gombe Kaskazini, kata ya Itezi, tarafa ya Iyunga. Sisi kwa haraka sana tukachukua majukumu ya kuja huku, na kweli tumefika eneo la tukio kukuta udongo unaendelea, lakini cha kushukuru Mungu kwamba hakuna madhara kwa binadamu zaidi ya nyumba 18 ikiwepo na shule ambayo tumepata madhara. Lakini wito wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wapo kwenye eneo hili ambalo kwa sasa linaonekana ni hatarishi waweze kuhama na kwenda sehemu nyingine ili mama mengine yaendelee. Kwanza tathmini inaendelea kujua ni watu wangapi na ili utaratibu uweze kufanyika na kamati ya mkoa ilikuona kwamba wanaenda kuhifadhiwa wapi.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika eneo hili baada ya madhara makubwa kutokea. Lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika eneo hili mpaka sasa hakuna maafa yaliyotokea binadamu, lakini madhara ni makubwa na maumivu makubwa sana kwa wananchi wetu wanaokaa maeneo haya. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kama kuna makosa yamefanyika upande wa jiji basi tutarekebisha, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya yote mmefika kwa kweli katika eneo hili kuonyesha jinsi gani ambavyo mlikuwa mnawajali wananchi wa jiji la Mbeya. Madhara ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ametangulia kusema, lakini naamini kwamba tutajipanga sote kwa sote ili tuone kwamba tunafanyaje kwa watu ambao wamepata maafa haya makubwa. Lakini kama ambavyo wametoa rai wenzangu, haya maeneo bado ni maeneo hatarishi, na hata hapa tuliposimama bado si rafiki sana, sababu tunaona kuna nyufa kule juu. Kwa hiyo na hali ikibadilika inaweza kutokea lolote. Kwa hiyo
Nasisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho Niwaombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Lakini niseme kwamba jambo lingine ambalo viongozi wetu pia machifu wamesisitiza, kwenda kupanda miti maeneo haya ya milima, na watu wanalima mpaka kule juu kama mnavyoona. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko, kwa sababu wakikaa huko na huu udongo unavyoshuka unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wengine kujitokeza.